Nafikiri ya sometimes tunakuwa na mentality ambazo zinatudanganya.
Hazipo. Yeah.
Kuna wakati zinatudanganya, na hiyo nafikiri ni mentality ya wabongo wengi.
Yeah.
Ukishinda watu tu wanahisi kuna namna umefanya
Mm.
Kuna kakitu.
ambayo sio ya uhalali.
Kuna kakitu chini nyuma ya carpet.
Kuna kakitu fulani ambako umekafanya kamekufanya ushinde, ila sio, haikuwa right way kushinda.
Mm.
Lakini mimi nataka niwahakikishie kwamba mimi sikufahamiana na mtu yeyote, na kama mnakumbuka hata siku nakuja kuchukua tuzo ile siku sikujiandaa, yani sikuja na mtu yeyote, kwa sababu nilishahisi siwezi kushinda bana, nashindaje pale?
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa tunategemea kuna watu unakuta mtu anaongea na mtu ambaye anahusika labda ni MC wa siku hiyo, unakuta mtu anaongea sasa, hii nashindaje wakati yule anafahamiana na labda na MC, anafahamiana na CEO wa you know what, unasema wow, hapa siwezi
Mm. Shanga tunapiga tu story tunasamiliana. Mm.
Kazi ngumu.
kutoboa, siwezi kutoboa.
Huwezi kutoboa.
Na yani kiufupi ni kwamba mimi I was very excited kuona ni mimi, yani nilihisi kama wamekosea jina, yani kwamba ni mimi. Kwa hiyo by the way, point ni kwamba tutoke kwenye hizo mentality kwamba mtu fulani ukiwa unajulikana ndo utapita.
Mm.
Watu kilichonipitisha mimi najua tu ni kwamba na kitu fulani tofauti na wengine. Hicho ndo
Okay.
Yeah, sure thing.
kilichonifanya nipite na watu wakaona this guy is something else.
Ana deserve.
Yeah.
Kwa vijana waendelee kutengeneza vitu tofauti,
Hongera sana.
Yeah, vijana tu ni kwamba inabidi ujitafute, fanya vitu ambavyo mtu hata akipitia kwenye page yako anaona.
wajitafute. Okay, yes.
Actually wameniambia nije na gita, sikuuliza, hawakuniuliza unajua kupiga gita, lakini nimeona kwa nini wameniambia nije na gita. Nimejua wamefuatilia, wamejua huyu jamaa anajua kupiga gita.
Mm.
Kwa hiyo watu wakiangalia kwenye kazi zako wanaona you are doing something and wanakuja wanaona this one anastahili kupata tuzo.
You deserve it.
Okay, mi nataka kujua Ize baada ya kuchukua tuzo ana mipango gani ama tuzo itamuongezea nini katika mziki wake?
Tuzo na act kama chachu gani?
Aha.
Yes.
Kiukweli kabisa mimi ni mtu mmoja mwenye tatizo la kutotaka kushindwa. Na mara nyingi nikiwa nashindwa huwa inanikosesha sana raha.
Mm.
Kwa hiyo kupata tuzo ya Best Male Bongo Flava Artist imenifanya nihisi kwamba oh, kumbe na kitu kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo like yani sasa hivi natamani tu muda wote nikutane na watu tu, yani waanze tu, yani tu, kama tunafanya nao kazi tufanye kazi, nifanye vitu vingi. Unajua wakati mwingine kwa mfano mimi nikiamua kutunga nyimbo naweza nikatunga hata nyimbo tatu siku moja, lakini issue ni kwamba muda mwingine nakosa vibe ya nitaenda kuimba wapi, alafu yani sio mshindi.
Ah.
Lakini this time hata nikiamka asubuhi tu nawaza tu, natakiwa kufanya muziki.
Mm.
Watu washanijua mimi kwamba ni best male Bongo Flava katika vyuo.
Mm. Na wakibisha unaoneshea tu tuzo.
Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo naye ya wakibisha inabidi niwawe.
Maneno kidogo, tuzo nyingi.
Yeah. Kwa hiyo sasa inanifanya muda wote nitamani kufanya kazi na nitamani kuyafikia yale ambayo nimepanga niyafikie kwenye muziki wangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Lakini moja kwa moja pia kwa mara nyingine naomba kujua changamoto ambazo unazipitia katika hii tasnia nzima ya Bongo Flava ama wanamuziki, kwa sababu as you know Joka, wanamuziki ni wengi katika nchi yetu. Actually ukiangalia watu walioendelea na wanaozidi kukua kila siku, muziki bwana unakuwa na watu wanaibuka kila siku.
Yes.
Wewe kama wewe, kuna changamoto gani ambazo unazipitia na namna unavyozikabili, unakabiliana nazo, right? Am I correct?
Yeah.
Yes, namna hiyo.
Yeah. Kiukweli changamoto ziko nyingi kwenye muziki.
Mm.
Nafikiri changamoto kubwa ambayo mwanamuziki yeyote yule kwanza anaipitia kubwa inayochanganya wengi ni hela.
Mm. Okay, maokoto.
Yeah, hela inakuwa inatugombanisha sana na nafsi zetu.
Mm.
Unatamani kufanya kitu fulani kwenye kiwango fulani, lakini hela yako haitoshi kufanya kwenye kiwango fulani.
Yeah.
Na unaweza ukawa na kitu kikubwa, lakini unaenda kufanya kazi na nani, nayo ni muhimu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hiyo inakuwa changamoto kwa sababu watu ambao tuna access nao ni watu wa kawaida. Yaani kama hapa nikiamua kufanya nyimbo, siwezi kuafford kufanya nyimbo na S2 Keys, siwezi kuafford kufanya nyimbo labda na Aba, kwa sababu Ya price ambayo yeye atanichaji inaweza ikawa sio level yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo huwa inatusumbua. Lakini changamoto nyingine nafikiri ushirikiano, unakosa ushirikiano na wasanii wenzako labda. Mi huwa napitia changamoto moja like unaweza ukakutana na jamaa yako msanii mwenzako, unakaa naye, mnashare madini, mtu mwingine akikuona, yo, mbona unajua sana?
Ndio.
Anaanza unaona tu anatengeneza mazingira fulani kama yani kama akusapoti vizuri kwa sababu tu amehisi unamzidi na
Una kitu.
Mm.
anahisi kama wewe utakuwa juu yake. Sasa mimi huwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi inatukuta, hata mimi mwenyewe kuna wakati inanikuta hivyo, lakini ni kitu ambacho inatakiwa kukicontrol kwa sababu by the way, yani huwezi kuwa mimi, siwezi kuwa wewe, umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa tu tunakosa ile ushirikiano, inatupelekea kutofikia sehemu ambayo tunahitaji, kwa sababu mimi rafiki yangu hawezi kutokuwa mwanamuziki.
Mm.
Rafiki yangu inabidi awe mwanamuziki ili tushauriane tufanye nini.
Mm.
Kwa hiyo wasanii kama tunakuwa tunakosa ile ushirikiano, kushauriana vizuri na kitu tushauriane, kama unahisi na kuzidi nikufundishe kitu, twende mbele.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ni hiyo, nakuwa muda mwingine ile self hate kwamba mtu anakuchukia.
Mm. Kuna kipindi ushaiumia kabisa ukawa mnyonge ukasema oya, mimi hapa, mimi na mziki basi. Unajua kuna ile yani kuna kitu unakipitia maishani unasema oya Joka mwanangu, mimi na utangazaji mwanangu basi. Have you ever experienced your situation?
Ni moment gani yani umekutana nayo?
Hiyo situation kiukweli hapana, sijawahi kukutana nayo.
Mm. Hapana. Hongera sana.
Yeah.
So far so good, wewe ni mwanamuziki. Je, kuna ngoma zozote ambazo umeshaizitoa au are you looking forward kutengeneza EP na vitu kama hizo?
Yeah. Yeah, nimewahi kutoa ngoma nyingi, zingine tu watu sizishare kwa watu, lakini nimewahi kufanya nyimbo nyingi.
Mm. Mm. Okay. Joka shaisikia nyimbo yake?
Nyimbo hizi, kuna nyimbo moja nimeisikia, nahisi ndo ngoma ambayo iliingia nao kwenye mashindano ya Uni Arts, ndio hivyo.
Yeah.
Nimesikia ngoma kali, fresh, lakini pia kuna challenge fulani ya mwanadada mmoja juzi nishajua mimi hizi bwana namuona anaimbaga. Mbona huyu kama karap?
Mm.
Yeah.
Ndo leo hapa tunapiga story ananiambia kwamba bwana mimi nilianza kurap kwanza kabla ya kuimba.
Naye ana rap.
Yeah.
Okay.
Ndo leo nimepata jibu la swali langu kwa najiuliza siku nyingi sana.
Yeah.
Hongera sana brother.
Hongera sana.
Asante.
Okay, mimi naomba kitu kimoja kabla tujaendelea mbele kwanza. Tumeshinda tuzo, tunayo tuzo na wewe unaimba. Tuchangamke kidogo hapa kwa dakika chache kwanza tuimbe vizuri tuendelee na mambo mengine.
Mm.
Si ndio Crown? Au hujamisi burudani?
Yeah, sure. Anaweza akanisifia mimi au mpaka kusifia wewe.
Unaweza tukamsifia mtu yoyote. Ah, kusifia msifiaje mimi.
Malaika nakupenda. Unajua eh?
Kwa hiyo bwana, tupo na Easy leo tunapiga na story hapa katika safari ya Uni Awards. Mimi naitwa Joka, nipo na Easy, nipo na Crown.
Yeah.
Hii ndio sehemu pekee zinapatikana burudani bwana.
Yes, yes. Mm.
Endelea kusalia nasi. Easy, upo tayari?
Yeah.
Let's go bro.